Kama hujaienda church juu ya mboka, usijaribu kuni advise. Mi kuna time hadi nilikuwa naendanga church ya Pastor Mwiru. Huko church ya Pastor Mwiru tumeiba doo sana. Unajua wale nao ni waizi, wako job. Na sahii uende umwambie akusaidia, hawezi kusaidia. So yeye anachukua zake mingi, si tunachukua yetu kidogo. Tulikuwa tunaendanga huko, unapata anasema leo ni siku ya ati, kuna siku kwanza nilikuwa huko akasema leo anataka ujaribu imani ya Mungu. They want you to empty your pockets. Everything that you have in your pocket upeane kwa Mungu kwa imani. Imagine hiyo siku ndio ume withdraw school fees ya mtoto ya kulipa shule, alafu unaambiwa you empty your pockets. Sasa tulikuwa tunaendanga huko, tukienda huko wakati wameanza kuchukua hizo pesa, wanaanzanga kwanza na wanasema watu wa tithe. Watu wa tithe unajua wanatoa vitu mzito mzito, wanatoa pesa mzito mzito. Sasa hao watu wa tithe wanaambiwa waekelee pesa hapo kwa madhabahu ndio watap blessings. Unaona mangiri zimemwagwa hapo juu kama ngiri so tatu zimetapakaa. Alafu anakuja watu wa madhao, watu wa mia tano tano. Sasa ikifika watu wakishaeka madhao, usingoje watu wa mia tano tano na watu wa mia mbili mbili wakuje waekelee juu juu. Sasa zitakuwa juu ni ma mia mbili na ma mia tano juu madhao ziko chini. Wakishamalizana tu na watu wa madhao waseme sasa watu wa mia tano kujeni, unaamka na wao. Alafu na make sure uko pale kwa madhabahu pale front line pale mbele. So mkifika hapo, kitu ya kwanza mnaambiangwa muwekelee mikono kwa madhabahu muombe. So we mahali tu umewekelea mikono hivi, ujue umewekelea mikono kwa do, umezikumbata. Alafu sasa unajua mko hapo watu wengi kama watu 100, alafu hakuna mtu anapea attention. So wewe umekumbata. So after mmemaliza kuombewa, ndio sasa mnarudi kwa mfuko kutoa nini? Kutoa pesa. Ndio sasa muwekelee kwa madhabahu. So wewe unainua mikono unarudisha kwa mfuko unaweka doa, alafu unatoka na noti moja yenye tu itatoka. Unaenda tena kuwekelea tena kwa madhabahu, ni kama unatoa alafu unakumbata zingine unaweka kwa mfuko. Na unarudi unakaa kwa kiti na maombi inaendelea. Saa zingine unaangukia, unaenda unapata mahali ulienda kuwekelea mkono, kuko na tunoti kama noti za dhao sita zimekunjwa hivi kakakuwa kadogo, lakini ni kafurushi katunoti. Inakuwa siku imekuendea fiti. Lakini si ati I'm proud of these things yani. Lakini it happened, sasa nifanyaje? Hizi ndio story nitakuwa napigia wajukuu wangu wakiwa kwa Range Rover nikiwapeleka group of schools asubuhi. Semeni haleluya guys. Nawapenda, msubscribe, mshare, mcomment, mlike. Nawapenda sana na God awa bless. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta Kindness hapa with another story. This channel is about kindness and educating each other and learning from our mistakes. If you're new here, kindly subscribe. Karibu sana, take a seat. Kahawa inakuja, I hope umekuja na mkate na kangumu. Tunakupenda, share, like, subscribe, comment. So, mimi mtu tu mwenye anaweza ni advice nisikie is only somebody who is doing better than me. Na in a very far away. Si eti tena ati mimi niko bed sitter, wewe uko one bedroom unataka kuni advice. Hapana. Mimi niko bed sitter, wewe unaishi Kilimani huko 5 bedroom mansionette. Wewe unaweza ni advice nikusikize because I want to get to where you are. Lakini tu advice kidogo kidogo hapa hivi mnakuja mnatupatia zenye hata mnatu advice. You cannot advise me if you're not way beyond my level. Usini advice. Wewe unani advice, wewe ushaiteseka hii Nairobi mpaka ukaokoka for survival. Yaani church inakuwa sasa ndio survival tactic yako. Na unajua hakunanga kitu ya free hii Nairobi. There is nothing that is free. Kila kitu inakuanga na catch. There is always a catch. For example, ukisaidiwa na kanisa, first things first, lazima ukuwe umeokoka. Whether ni ya ukweli ama ni ya kujifanya. Lazima ukuwe umeokoka. Ile time yenye tulikuwa tunasaidia na church ilikuwanga inabidi hadi unaenda hizo ma lunch hour meetings, ma morning glory, unaenda kesha.
Because of the benefits that come along with attending those keshas. Yani ile wakuone wajue una kamingi, una get? Sasa kulikuanga time ingine nilikuwa naishingi lojo fulani inakuanga pale Nyamakima. Sijui kama bado inakuanga. Nawaambia niombeeni Mungu ni buy GoPro camera. Nitakuwa naenda huko nawapigia story nikiwa huko nikiwaonyeshanga siku moja. Nitapita hivyo niangalie kama hiyo lojo bado inakuanga. Hiyo lojo ilikuwa inaitangwa Kireti. Hapo hivyo hiyo lojo ya Kireti tulikuwa tunalipanga shilingi 200. Haikuanga expensive, room ni 200. So kuna room za 200 yenye iko na kitanda moja. We hata mkitaka kuchanga hiyo 200 mkiwa watu watano, bora mtatoshea, mtajipanga. Alafu kulikuanga na room zingine za double room. Hizo double room zilikuanga zimewekangwa vitanda za double decker. Sasa hizo vitanda za double decker unapata room moja iko na double decker kama 4 ama 5 juu na chini. Lakini sasa hapo haulipii ati kitanda, unalipia space. So kama una do unaweza kuja ulipe chwani, bora tu ulale kwa nyumba na ulale kwa kitanda. Lakini sasa hiyo kitanda ujue mtashare mkiwa wawili na wawili juu hivyo hivyo chwani chwani, yani una get. Sasa huko tulikuwanga tunaishingi huko bana na mabeshte zangu. Yani mshaika place moja mnafanya vitu karibu the same mpaka inabidi tu mkuwe friends. Kuna beshte yangu mmoja anaitwa Njoro, nampenda sana. Na Njoro, in case ukuje watch hii video, we Njoro unajijua wa Kireti wa kutengeneza watu makucha. Mazee bro, mimi nakupenda mbaya jo. Tunafaa tutafutane tukae chini tupige podcast, tupige hawa story maisha ya Kireti, waone maisha kama movie jo. Bro, Njoro nitafute. Huyo Njoro nakwambia alikujanga rukanga kutoka fourth floor kama amepatikananga na mtoto wa shule kwa lojo. Hiyo ni story for another day, part 2 of this video. Sasa huko kwenye tulikuwa tunaishi, kuna hao kina Njoro, kina Pita, hadi mmefanya nimekumbuka mbali, nimewakumbuka wote yani. Sasa huyo boy mwenye anaitwa Pita, huyo Pita bana alikuanga mbuka yake ilikuanga ni church, alikuanga ni church boy. Lakini si church boy ati mwenye akati, bado analewa, anavuta mashada, anashikisha, anapenda madem, yani ni haso tu. Yeye alikuanga huyu msee wa kuuzanga hizi ma CD za ngoma, hizi ma CD za waimbaji wa Kikuyu, juu alikuanga ni Mkikuyu. Alikuwa anaziendeanga huko Kasanga. Lakini sasa alikuanga anaendanga church saa 7 anafanya ushering anapigwa so mbili. Jioni anaenda anafanya ushering anapigwa so mbili. Asubuhi anaenda anafanya ushering anapigwa so mbili. Halafu alikuanga ni trustee kwa hiyo church, anatumwa tumwa tu vitu tu vitu nini nini. Yaani huyo boy hustle yake yote ilikuanga ni church. Kuna day moja alikamingi tumetulia tu hivi tuko kijaba, akatuambia nimefikiria business idea. Tukamwambia tupeleke na mtaratara Pita, kwani iko nini? Akatuambia juu yeye ni church boy na hii church yao iko na mabranch mingi, anataka aende kwa kila branch in the country. Anatoka kama ni si ako Nairobi, anatoka hapa anaenda kama LD, anatafuta branch ya hiyo church. Akienda huko church anaenda anasimama hapo mbele anatoa venye watu waambiwa wasimame wasalimiane wageni. Anasimama anasalimia kanisa, anawaambia mi naitwa Peter, natoka AP, tuseme example, natoka Methodist Church Utawala branch. Nilikuwa nimekuja huku sijui kutafuta kazi sijui nini nini nini, lakini ni sijui nimekuwa stood up. Kama mtu anaweza jitolea nilipia hata fare, mi nitashukuru. Kanisa mingi unajua unaambiangu ushike basket hapo hivyo, do inachangwa hapo hivyo, unachangiwa hata kama ni ki 10K na huku anayo. Bado hiyo ni mafuta mzuri. Nakwambia Peter alizunguka hizo machurch wewe. Alikuwa anakuja anatulewesha mbaya. Mazee kina Peter kina Njoro nawapenda sana. Hiyo guest house ilikuwa na vituko sana. Hakuna vitu zenye sijaiona huko hivyo. Hiyo guest house ukifua nguo yako, huwezi anika nje kwa kamba. Lazima uanike kwa room yenye unalala. Ukianika tu hiyo nguo kwa kamba, asubuhi mtu mwingine ataamka asubuhi mbele yako aidunge aende nayo. Na ni hivyo imepotea. So pia wewe itabidi ukiamka pia wewe mbele ya mtu uanue yake uvae. Huko kila mtu, yani nguo zilikuwa zinaibiwa kwa kamba na viatu huwezi fua hata uanike nje. Ukifua kitu ni uanike kwa room yako. Haya, hizo room zilikuwanga ni hizi room zenye dirisha hazina koji, koji zimevunjika, sijui kioo imepasuka. Ukilala kwa hiyo guest house, eh?
Lazima kama uko na simu ama do ama kitu yote ya maana, lazima uinue mattress hapa kwa kichwa, uweke mali yako yote hapo, ulale nayo kama umeilalia kichwa. Ndio in case mtu akisongesha tu hivi usikie. Juu hizo dirisha zifungiki na zenye zinafungika zimepasuliwa. So kulikuanga usiku, nikiwa moja culprit number one, siwezi jitetea. Usiku sasa si tulikuwa tumeishi huko mpaka sasa tumekuwa ni kama mamemba wa huko, hadi kama una mahali kwa kwenda unashinda tu kizurura tu huko kwa guest. Mtu akiwasha tu fegi, si unichome. Mtu aki like yani unakuwa omba omba. Ndio nawaambia bana, hakunanga kitu mbaya kama kuwa una form Nairobi. Unakuanga mtu mwingine bloody fucking sana. Lakini ni it's part of life. Don't beat yourself. Ni season 2. Season 2 ya life itapita. Mazee, sasa unapata usiku sisi tuko jaba. Labda kumekuja watu juu ilikuwa hapo Nyamakima, hao watu wa stage ya Nakuru, Naivasha hapo hivyo, mtu amechelewa. Au madereva hizo matatu za Nakuru, Naivasha hapo. Alafu kuna wale mademu wenye wanatega pale Nyamakima hapo chini, ukiteremka ni kama unateremka na Riverside. Hao mademu pia walikuwa wanapandishanga makastoma wao. Juu huko hivyo room ni so mbili, lakini short time ilikuwanga ni 100. So usiku si tuko jaba, hatuna form, hatujalala. Kazi yetu ni kuzunguka huko. Unakuja labda mtu ulimuona akistaga akiingia, ama maybe huo mtu amekuja huko akajifanya yeye ni star, ni dereva, anatongoza tongoza maybe dem ako hapo mrembo mrembo, juu places kama hizo hazikosangi ama demu walevi walevi wa kegi, lakini dem ni msupu lakini ni kilevi, yaani anaharibu tu maisha yake. But hiyo time sikuwa naona hivyo, sasa ndio naona hivyo. So unapata kuna dereva amekama hapo hivyo anatongoza tongoza hikio kidem, na hikio kidem ni kibeste kienu. So mko hapo hivyo mnabaiwa tu, anabaiwa pombe akiwapatianga, kama ni pombe anamnunulisha mzinga. Sasa huyo jamaa mnajua tu amelewa. So usiku watu wakidozi kama masaa 6 hivi, masaa 7, masaa 8 huko, mnanyemelea, mnatiptoe huko. Ukikuja dirisha si hata kama imefungwa na ndani si imepasuka, unafanya hivi curtain unachungulia. Ati mzee amehang trouser pale juu kwa msumari. Nakwambia hiyo trouser ilikuwa inavurutwa na miti. Trouser inavurutwa, labda ni trouser ya dereva. Inavurutwa inakuja inatolewa kwa dirisha. Wallet inatolewa, inatolewa do, wallet inarudishwa. Kama ni tenje inaenda, kifunguo ya gari ichukuliwi. Huwezi muharibia mboka ndio kesho akamna mafuta na maokoto zingine mchukue. So mnachukua zile vitu zenye mnaweza chukua, zenye si za maana mnamrudisha, na trouser inahang'iwa hapo. Mnaenda mnauza na mnakanjana na mnaenda. Na asubuhi tena mmeamka mmekaa hapo nje mna sunbask. Mnasikia hiyo kesi ikifanywa. Of course yule demu wa receptionist anajua ni nyinyi mliiba, lakini huo demu wa au mademu wa receptionist siku yote ukiibiwa kwa guest house ama kwa rojo ama kwa hoteli, most times kuna kuanga na insiders tu hapo wanakula na wao. Ndio maana unazungusha hivi, unazungushwa hivi hadi unachoka unaachana nayo. Ilikuanga tu guest house ingine shiti sana. Yaani kulikuanga na so much pathetic things going on. Na imagine kuna watu walikuwa wanaishi hapo mpaka unapata watu wameishi hapo hadi 2 years mpaka wamezaa. Wakiishi tu hiyo maisha ya lojo. Ndio maana nawaambianga hii town, hiyo Nairobi City CBD, kuna maisha ingine ikikupiga chokehold, ikikuteka ikuweke kwa minyororo, kutoka inahitaji tu grace ya God. Na unapata hawa wasee si eti ni doa wapatangi, unapata hata jamaa anapatanga kazi anatengenezanga kama thao daily, lakini yeye na bibi yake wote ni walevi, wako na mtoi mdogo nini. Like ni kama tu demons zimewaeka chokehold. Au huwezi fikiria anything, we ni bora tu uamke ukule ulewe ulale. But tunashukuru Mungu. Anyway, sasa wewe kama hujaienda church juu ya mboka, usijaribu kuni advise. Mi kuna time hadi nilikuwa naendanga church ya Pastor Mwiru. Huko church ya Pastor Mwiru tumeiba doo sana. Unajua wale nao ni waizi, wako job. Na sasa uende umwambie akusaidia, hawezi kusaidia. So yeye anachukua zake mingi, si tunachukua yetu kidogo. Tulikuwa tunaendanga huko. Unapata anasema leo ni siku ya ati kuna siku kwanza nilikuwa huko akasema Leo nataka ujaribu imani ya Mungu. They want you to empty your pockets. Everything that you have in your pocket upeane kwa Mungu kwa imani. Imagine hiyo siku ndio ume withdraw school fees ya mtoto ya kulipa shule, alafu unaambiwa you empty your pockets. Sasa tulikuwa tunaendanga huko, tukienda huko wakati wameanza kuchukua hizo pesa, wanaanzanga kwanza na wanasema watu wa tithe. Watu wa tithe unajua wanatoa vitu mzito mzito, wanatoa pesa mzito mzito. Sasa hao watu wa tithe wanaambiwa wawekelee pesa hapo kwa madhabahu ndio watap blessings. Unaona mangiri zimemwagwa hapo juu kama ngiri so tatu zimetapakaa. Alafu anakuja watu wa madhao dhao, watu wa 500 500. Sasa ikifika watu wakishaeka madhao, usingoje watu wa 500 500 na watu wa 200 200 wakuje waekelee juu juu. Sasa zitakuwa juu ni ma 200 na ma 500 juu madhao dhao ziko chini. Wakishamalizana tu na watu wa madhao dhao waseme sasa watu wa 500 kujeni, unaamka na wao. Alafu na make sure uko pale kwa madhabahu pale front line pale mbele. So mkifika hapo, kitu ya kwanza mnaambiangwa mwekelee mikono kwa madhabahu muombe. So we mahali tu umeekelea mikono hivi, ujue umeekelea mikono kwa do, umezikumbata. Alafu sasa hiyo unajua mko hapo watu wengi kama watu 100, alafu hakuna mtu anapay attention. So wewe umekumbata. So after mmemaliza kuombewa, ndio sasa mnarudi kwa mfuko kutoa nini? Kutoa pesa. Ndio sasa mwekelee kwa madhabahu. So wewe unainua mikono unarudisha kwa mfuko unaweka doa, alafu unatoka na noti moja yenye tu itatoka. Unaenda tena kuwekelea tena kwa madhabahu, ni kama unatoa alafu unakumbata zingine unaweka kwa mfuko. Na unarudi unakaa kwa kiti na maombi inaendelea. Saa zingine unaangukia, unaenda unapata mahali ulienda kuwekelea mkono, kuko na tunoti kama noti za thao sita zimekunjwa hivi kakakuwa kadogo, lakini ni kafurushi katunoti. Inakuwa siku imekuendea fiti. Lakini si ati I'm proud of these things yani, lakini it happened. Sasa nifanyaje? Hizi ndio story ndakuwa napigia wajukuu wangu wakiwa kwa Range Rover nikiwapeleka group of schools asubuhi. Semeni haleluya guys. Nawapenda, msubscribe, mshare, mcomment, mlike. Nawapenda sana na God awa bless.